Kwa maoni yangu naona kwamba matunda bado.
If as an individual you just say no to yourself, no corruption within yourself.
Problem ya kwanza ni drugs, ya pili ni drugs, ya tatu ni drugs.
Yes, we can cut the trees, but we make sure we also plant more trees.
Makanisa zingine watu wanamwabudu shetani. Sasa vitu kama hizi zinatendeka.
Ulimi ni kiungo kidogo mwilini ambacho kinaweza kujenga na hata kubomoa. Siku zote viongozi wana jukumu kuu la kuunganisha taifa. Na siku ya leo katika makala haya tuna swali moja tu kwa Wakenya. Je, unafurahishwa na jinsi ambavyo viongozi wetu wanajibeba na hata kuzungumza katika jamii? Jina langu ni Momanyi Flavia, ungana nami ninapozungumza na Wakenya niweze kusikia maoni yao.
Kwa majina naitwa Daniel Onyango. Matamshi ya viongozi wetu hatuyapendi na hatuwezi shabikia. Saa zingine anaongea ili afurahishe ile wafuasi wao, lakini sisi kwa Kenya hakuna ufuasi. Kenya sisi wote tuko katika meli moja, lazima tupendane sisi wote. Lazima tujue hii Kenya ni yetu sisi wote, wakati inaungua ni sisi wote tunazama, sio ati mwingine atazama na mwingine hawezi zama. Sisi tunaomba wakuwe wana focus kwa ile kitu inafaa kwa mwananchi huyu wa chini, maana wakati wanakuja huku wanatuahidi mema, lakini baada ya kuingia pale wanasahau na yale mema waliotuahidi, wanaanza kutugawanyisha kikabila ili tuone fulani ni mbaya, na sisi hatutaki tufikie mahali pale.
Kwa majina naitwa Elijah Ugada. Sisi sana sana mi ukuanga upande ya wananchi wale wanachaguana. Sisi wa Kenya sana sana hatuchaguangi viongozi. Yes, tunachagua mtu kwa sababu anatokana pande ile, anatokana ule mtu tuna hate. You see, hatuchaguangi kiongozi because unaweza pata mtu kama, unapata mtu ni mbunge na ana papers yote ya masomo, unasikia? Then watu wakisikia vile ana reason, watu wakiquestion, unasikia eneo yenye anakilisha ama kabila lake wanaganga hapo, wanasema usicheze na huyo mtu, huyo mtu anafanya kazi mzuri sana hata kuliko wale wenye wamesoma. So unajua kuna vile mtu akienda shule, kuna vile anaweza reason, anaweza ona hii kitu nikiongea si mzuri. Na sasa unajua sisi wa Kenya hatuchaguangi viongozi, tunachaguanga kabila langu, mtu wangu, na ndio unaona sasa tunapitia vitu kama hizi sasa. So mimi naona Wakenya sisi watu wenye tunachaguananga, hatuchaguangi mtu kiongozi mwenye atakuja kutuongoza. Tunachagua mtu kwa sababu yeye anatukana ule mtu tunachukia, anatukana pande ile, ana hate ule mtu. Sasa hiyo ndio hatred. Sasa mtu anaongea akitaka, juu anajua kabila lake watamfanya nini, watamback up. Unaona? For example, hapo nyuma kulikuwa na mtu alikuwa na corruption. Akaenda kwao, akaambia kabila lake, si mimi wananitafuta, ni nyinyi mnamalizwa. Na hiyo ofisi yake tu ya minister, anaona kabila lake ndo ana minister, ana nini, na mshahara ni yake yeye mwenyewe. So mimi kwa maoni yangu ni haya. Mimi nalaumu wale sisi wananchi wenye tunachaguananga.
Mimi naitwa Eric Maloba. Yeah. Jana nimemsikia rais akizungumza na alikuwa anaongea ni kama anatoa vitisho, na hiyo sio jambo nzuri kwa kiongozi wa taifa, kwa sababu hiyo ni kama ana intimidate wale MPs, kwa intimidate ili waweze kupitisha hiyo mswada ambaye kawaida inajulikana inaenda kutuumiza sisi wa Kenya wa kawaida. Yeah. Na si rais peke yake, hata viongozi wengine matamshi yao, naibu wa rais, hata wabunge wa pande zote mbili, yale matamshi wanatoa si matamshi ya kujenga bali ni ya kubomoa.
Majina yangu ni Steve Kisanya. Kama Mkenya nahuzunika zaidi na matamshi ya viongozi, yale ambayo wananchi wanatarajia waongee ya kuleta wananchi pamoja sio yenye inatendeka. Kwa hivyo kama wananchi tunakuwa katika hali ya kuchanganyikiwa, tungetamani viongozi wakuwe role models, but vile mambo inaendelea, wamesahau maslahi ya mwananchi, wamepotelea kwa maslahi yao ya kibinafsi.
Mimi nitasema hivi, unaona kama viongozi wetu sisi kimatamshi yao haiyaendani na hizi vitu zenye wanafanya. For example, naibu wetu sisi ukisikia vitu zenye anaongea Yani it's like ni kama hawaelewani na wao viongozi wengine. Sasa hizo vitu sisi yani kwetu hata hazituingii kabisa.
In sometimes ndio, kwa sababu lazima ukuwe mkali ndio kazi yako ifanyike vizuri. Hebu chukua for example, uende ukuwe tu mpole kwenye ofisi, utarajia kwamba yanayosema kutoka upande mwingine wewe una majibu yake, so utaona kwamba umenyamaza sana. Kunyamaza inamaanisha kwamba wamekushinda, wewe una nguvu ya kuongea. Yeah.
Okay, asante.
Karibu.
Kuna wenye huwa they are used to hate speech, but not all of them. And you find that there are some that are good.
Matamshi yao si mazuri, ni matamshi inaweza leta war in Kenya, na hatutaki war, we want peace so that we can live peacefully here in Kenya as Kenyans.
My names are Dan Kolwach. My opinion about our leaders, I can think that 99.9% are not doing the right thing. The reason why we elected them, it is contrary with whatever they are doing today. So what I can say, it is their own self-interest. They are seeking for their own richness and other things, but not the people who voted for them. So even if you go back to where we are coming from, there's no development at all. But here in the media, they really talk about big things. They can even abuse each other in the public. It is not good. It is not a good example to our children, even to their voters, also their parents. So to me, they are not doing the right thing.
The reason why these people are not working for us is that I would fault the multi-party democracy, because multi-party democracy has brought parties to be loyal, people are loyal to the owners of the party. If you are in Luo Nyanza, you must be loyal to ODM. If you are in Central, you must be loyal to Jubilee. If you are in Rift Valley, you must be loyal to URP. So whoever has been elected there owes the loyalty to the owner of the party. Unlike the other time, during KANU era, yes, we used to have a problem with KANU, but I would say that during that time, these people used to work for people. If you are elected for KANU, you have gone to KANU because KANU used to take 5 people. You compete on middle ground. But after being elected, you work for the people. You don't work for the owner of the party. So there is a lot of favoritism right now when somebody has bought himself or herself to parliament, because they pay these people. After buying yourself into the parliament, you work for yourself and you don't work for the people, because the party has the owners. So this is the difference that we have. So when Mwananchi has been left on his own or her own.
Jina langu ni Laban Fundia. Mimi ninafanya biashara za kibinafsi. Matamshi ya viongozi wetu mara mingi sometimes yanakuwa mapotovu, wakati mwingine yana mwelekeo fulani. Lakini sasa wananchi, la muhimu ni kwamba tujitie kitanzi, tufanye shughuli zetu kwa ajili ya kuikimu maisha yetu kama kawaida. Maisha yetu hayawezi yakatengenezwa na viongozi. Viongozi wanashiriki tu kwa mambo ya policies, development and ensuring we living in a comfortable environment.
Hii kubisana ya Ruto na Raila na viongozi wa Kenya wa tabaka mbalimbali haisaidii raia wa kawaida.
Natoka Narok. Na kuona mata viongozi vile naongea, aongee mzuri, maana nasali kiongozi awe ni mtu heshima, maana ni kiongozi ambaye anaongoza watu na anastahili awe tamshi yake ni heshima, kupendeza watu na kuongoza watu wazuri. Lakini kuongea maneno ambayo sio heshima, naonekana yeye sio kiongozi mzuri mbele ya watu wake ambaye amechagua yeye.
Siwezi furahia wakati naona viongozi wanatoa matamshi ya matusi, kukejeli. Juu inafanya sisi kama Wakenya kwa roho zetu tuwe tunapigana kwa ndugu na dada. Maybe for example uone tuseme for example Ruto ni kabila fulani, ameongea kuhusu kabila fulani, amekejeli kabila fulani. So wakati mimi kama Mkenya, wakati nitakuwa nikiona hiyo kabila, nitakuwa naona hiyo matusi, nitakuwa naona hiyo kejeli, so siwezi mpenda.
Lakini akituonesha upendo wa kuondoa ukabila na kuwa kimoja na watu kimoja, hata nipatane na kabila fulani, naona akiwa ndugu yangu, naona akiwa rafiki yangu.
Mpenzi mtazamaji, hayo ni maoni tu kutoka kwa Wakenya ambao tumezungumza nao siku ya leo, wengi wakionyesha kughadhabishwa kwao na maongezi ya viongozi wetu, ila wanawarai viongozi wetu kuzingatia kutoa huduma bora kwa Wakenya na kuacha maongezi itakayowasambaratisha wananchi. Jina langu ni Momanyi Flavia, tupatane kwa makala yajayo.
Kwa maoni yangu naona kwamba matunda bado.
If as an individual you just say no to yourself, no corruption within yourself.
Problem ya kwanza ni drugs, ya pili ni drugs, ya tatu ni drugs.
Yes, we can cut the trees, but we make sure we also plant more trees.
Makanisa zingine watu wanamwabudu shetani. Sasa vitu kama hizi zinatendeka.